Tuna yule mjukuu wangu kaingia humo ataka kusoma masomo yake kwa sababu ana mitihani. Alafu nikasikia mtu anagonga, nikachungulia kwenye pazia nani, akasema mimi, nikachungulia nikamwona yeye, tena nikachukua ufunguo nikafungua, nikampokea kwa furaha. Sikushituka kwa sababu yeye anajua kama mimi niko huku, kaambiwa na mtoto wa ndugu yangu kule alikuwa anakwenda kule gerezani kwa kumtizama, kama mama kahamia huku, kwa hivyo akaja zake moja kwa moja tu.
Mm.
Na halafu ndio nilisikia hizi siku za karibuni ilikuwa kesi zinaenda nyingine zishafutwa nini. Nikasema labda Mwenyezi Mungu kashanipa faraja tu. Furaha yangu ya kilio. Sasa sijalala mimi hata dakika moja. Nimekaa nazungumza na mwanangu tu, hata usingizi sipati.
Alhamdulillah.
Lakini nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa faraja. Naona ombi langu la watu watakaompokea na naomba wampokee vizuri, wawe na imani yao, wamuone huruma na kila kitu, wamkaribishe vizuri tu kama kawaida, kwa sababu ni mtu wa kawaida tu, sio mtu kwa ni mtu mbali, ni mtu kazaliwa hapa hapa na kila familia yake yote iko hapa.
Mm.
Tena ile mwanangu, rehema ya Mungu ndio Mwenyezi Mungu kishamfikisha time yake, itabidi sisi hapa tunapita njia tu, kila anayefika time yake kamkini zake na kwenda tu. Mwenyezi Mungu akishatuhitaji.